Karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kwa mchango wako kupitia maswali ambayo unatuelekezea na pia kwa kutuazima sikio na macho yako ili tuweze kukuarifu na kujielimisha kupitia mijadala tulionayo hapa studioni. Na kwanza kabisa tutaanza na lile swali ambalo limetoka kwa shabiki wetu nambari 1 kutoka kaunti ya Kisii, anaitwa Vincent, ako katika eneo la Keroka. Alikuwa akiuliza, unapotengeneza paa unatumia nini?
Ndio.
Kuna misumari spesheli au unatumia nini katika kuunganisha?
Kuunganisha kuna misumari ya paa, inajulikana hivyo, misumari ya paa. Ukienda kwenye hardware ulizie misumari ya paa, utatumia tu hiyo msumari kuweza kupigilia hizi paa zetu kwenye mbao.
Lakini si ile misumari ya kawaida, ni ile misumari tu ambayo inatumika.
Unajua kuna misumari ya nguzo, hizi U-nails, alafu misumari ya paa pia ile yenye kofia. Hizo ndo utatumia kupigilia. Ndio.
Kuna mwingine Jackie anauliza, wakati ambapo unatengeneza, labda umetueleza unaweza kutumia kutengeneza nyumba, zizi la ng'ombe kwa mfano, au iwapo mtu anataka kutengeneza nyumba ya kuku, unajua kuna nyakati ambazo unahitajika kuweka nyaya, utaunganisha vipi?
Ndio. Ndio. Kama ni nyaya utatumia misumari ya U-nail, zinajulikana kama U-nail. Hiyo ndo utapigilia kwenye nguzo ya plastiki. Ndio.
Na alafu kisha swali ambalo limerudi tena ni kuhusiana na kile ambacho ulikisema awali, kwa sababu wengi wanahusisha plastiki na saratani, hasa plastiki inapopata joto, kwa sababu hata nyumbani kule unaambiwa usipashe chakula moto ukitumia plastiki kisha ukaweka kwenye microwave, inaweza kukusababishia saratani. Awali umetueleza unaweza kuyatumia yale maji wakati wa mvua. Una hakikisho gani kwamba unapoyatumia yale maji mtu hawezi kudhurika kiafya?
Ndio. Bidhaa zetu hizi vya ujenzi vimeweza kukaguliwa. Tumefanya research extensive. Alafu pia sisi wenyewe ambao wakurugenzi hapa, tuko wakurugenzi wanne ambao ni madaktari.
Oh, wewe pia ni daktari.
La hasha.
Oh, lakini kuna madaktari miongoni mwenu.
Ndio.
Kwa hivyo unahakikishia Wakenya kwamba wakinywa yale maji hawatapata athari zozote.
Hawatapata hatari yoyote.
Kwa mazingira, kuna madhara yoyote kwa mazingira?
La hasha. Kwa sababu
Usiseme kwa sababu unataka kuuza au kwa sababu ni biashara yako.
hapana, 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 hapana.
Tuambie ukweli.
Acha nikupe mfano, eh?
Naam.
Kitu ambayo yafanya watu kuwa wagonjwa ukitumia clay ni asbestos. Ndio. Lakini hapa tuna asbestos kwenye paa zetu. Haya, kama fencing posts, plastiki imechemshwa zaidi ya temperature 300. Waona? Alafu by then pia chlorine content ile yake ni kidogo sana. Sa kwa hiyo haina athari yoyote kwenye mazingira na hata kwa wewe mwenyewe.
Na kwa mifugo ambao wataishi ndani ya nyumba hiyo.
La, haina madhara yoyote.
Haya, mmoja anasema kikingi kimoja ni pesa ngapi na naweza zipata vipi?
Kimoja standard size ni inchi 3 na futi hii ni inchi 2, lakini standard size ni inchi 3 futi 7, na hiyo inaenda kwa shilingi 490.
Hii ulisema ni inchi 2. Na umetueleza inadumu.
Inadumu.
Ni nini ambacho labda mnakizingatia ili kuhakikisha kwamba mtu anapozingira shamba lake kwa kutumia vikingi hivi vitadumu, kwa sababu wengi wanaogopa kwamba huenda wakapata hasara.
Haya, kwanza inakorogewa na simiti kwenye shimo ambayo utachimba, alafu pia haiwezi tumika kama kuni, kwa sababu wakati wengi watu huiba mbao ili watumie kama kuni, ndio, lakini hii huwezi tumia kama kuni kwa sababu kwanza haichomeki hivyo haraka, alafu pia ni resistant kwa hawa wadudu termites. Sasa ni kitu ambayo unatarajia itakaa zaidi ya miaka 40.
Mwingine anasema mimi ni Stanley nikiwa Nakuru. Hongera Ishmael. Zubeda, muuliza mgeni kama huwa wanatengeneza vifaa vingine kando na vile vya nyumba.
Kwa sasa tunatengeneza bidhaa vya nyumba peke yake. Hiyo ni paa, tuko na hizi driveway slabs na nguzo, lakini hivi karibuni tutakuwa tunatengeneza manhole covers pia. So tutakuwa tunaongeza bidhaa ambavyo tunatengeneza.
Na kuna picha ambazo tunazionyesha pale, nimeona kuna kiti kile cha kujilaza, kitanda cha kujilaza pale, watu ambao wanapenda kwenda kuogelea kwenye vidimbwi.
Ndio. Ndio, poolside bed.
Hiyo pia inatengenezwa kwa kutumia hizi bidhaa.
Ndio. Tunatengeneza pia samani za plastiki. Sawa, waweze geuza either ikawa bench, ikawa kiti, ikawa meza.
Ndio.
Naam, haya mtazamaji unaona kama yule ambaye ameuliza lile swali la bidhaa nyingine ambazo zinatengenezwa. Mwingine anasema hujambo Zubeda, si jambo, napongeza mgeni wetu kwa kutuhamasisha kuhusu umuhimu na manufaa ya plastiki. Ni Eliud Korir akiwa Mkwen. Mwingine anasema natazama KTN na natazama kipindi nambari 1 ambacho nakipenda, jukwaa la KTN. Anasema nimsalimie Ishmael. Huyu ni Boniface Joseph kutoka Ongata Rongai, na nakupongeza kwa kazi ambayo mnafanya ya ubunifu. Mwingine anasema hayo mabati ya plastiki ukipigilia juu ya nyumba unaweza kunywa maji yake. Huyu ni Joseph kutoka Ruiru. Umetuambia kwamba mtu anaweza kunywa yale maji.
Ndio. Ndio.
Haya, mwingine anasema naanza biashara ya vyuma na plastiki Kirinyaga County. Ningependa kujua vipi naweza kuuza plastiki kwa Ishmael ambaye anatengeneza paa za plastiki. Huyu ni Mesh. Wale ambao wana bidhaa zao nyumbani wanaweza kuwauzia vipi?
Ndio.
Kama huyu ambaye amesema yuko Kirinyaga County.
Waweza inategemea pia kuna kiwango gani, kwa sababu sisi hununua kiwango cha tani, lakini pia tuweza ona kuna kiasi gani. Anaweza wasiliana nasi baada ya hiki kipindi, alafu kutoka hapo tuweza ona vile tuweza saidiana.
Kwa kukadiria tu mnanunua shilingi ngapi?
Inategemea na aina ya plastiki, tuanzia kutoka shilingi 10 kwenda mbele.
Kwa kilo.
Ndio.
Naam. Mwingine anasema ni jukwaa la KTN. Naam, nimepata hilo. Hujambo Zubeda, ni Mohani ikiwa na nyuki. Wa Kenya wana talanta kuntu, lakini soka ni adimu, serikali iwajali. Mwingine anasema Abula, salamu zangu pokea kwa heshima na taadhima, na nawazimia. Naam, hilo lilikuwa la awali. Kwa hivyo tunaposonga mbele, unapoangalia mahali ambapo tunaelekea, unaona tutaweza kutokomeza hili jinamizi la plastiki ambazo zimetapakaa kila mahali?
Ndio, ni kitu ambayo kinawezekana. Shida ambayo sisi tuwapitia ni kama kutokuwa na pesa ya kutosha ili kuweza kubadilisha hii plastiki kuwa bidhaa kadhaa, kwa sababu teknolojia ambayo tunatumia ni ya gharama ya juu, ya gharama ya juu zaidi sana. Na tuweza omba iwe ni serikali kama ni subsidization in terms of tax ama hata support from technical institutions ambayo yaweza kusaidia wabunifu kama sisi ili tuweze kuongeza kiwango cha plastiki ambayo tunabadilisha iwe ni bidhaa ama aina yoyote.
Na siku ya Alhamisi wiki iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amezungumzia swala hili la kurahisisha uanzilishaji wa biashara humu nchini. Je, unadhani ni rahisi kufanya biashara nchini Kenya? Wakenya tunaunga mkono biashara na ubunifu jinsi ambavyo inastahili, na pia kuanzisha biashara ni rahisi?
Katika miaka 3 ambayo imepita imeweza kuwa rahisi kidogo, lakini bado serikali yaweza jaribu ili kurahisisha sana sana kwa vijana, kuweza kurahisisha uanzilishaji wa biashara.
Changamoto iko wapi haswa?
Kuna skills ambayo nahitaji, alafu pia changamoto kubwa sana huwa ni fedha, kuwa na fedha ya kutosha, kwa sababu kama kijana wajua hauna pesa ya kuanza, na changamoto kubwa huwa ni huwezi nunua aidha ile mashini ama hata uweze kuajiri watu ambao wana huo ubunifu wa kuweza kufanya utimizi ile ndoto yako.
Kwa kukadiria iliwagharimu shilingi ngapi kuanzisha hii biashara
Tukianza tulianza na milioni 13, lakini pia baada ya hapo tumeweza kuongezea mashini mingi sana.
mlipoanza?
Kwa mfano mashini kama ya kutengeneza paa vya nyumba yazidi milioni 50. Na ni teknolojia nyingine ya gharama ya juu, na ni kitu ambayo kama yaweza kuwa subsidized ni kitu ya maana sana.
Na kwa hivyo unapoangalia gharama ya kuanzisha biashara, huenda ndio inawafanya vijana wengi, japo wana ubunifu, japo wana talanta ya kuhusika katika biashara za kipekee humu nchini, huenda hilo ndio linawafanya vijana wengi kukosa kujitimizia zile ndoto zao za kuanzisha biashara humu nchini.
Hiyo ni chanzo kikubwa cha kuchangia kwa kutoweza kuanzisha biashara. Sa ikiweza iwe ni serikali ama hata from private sector, kuwe na support ya kutosha kwa vijana, iwe ni kama ni accelerator funds Ama hata benki, kwa sababu pia benki si watu ambao wanataka kuongea na sisi vijana, kwa sababu wanatuona kama high risk. Sasa kama hiyo inaweza kurahisishwa, basi tuweza kuona vijana wengi wakianzisha biashara ambayo yanadumu.
Lakini kuna hazina ya vijana. Je, ni kwamba vijana hawataki kuchukua hizo pesa au ni kwamba si rahisi kuzipata zile pesa, au unadhani changamoto iko wapi? Kwa sababu kuna hazina ambayo imetajwa kuwa ni ya vijana.
Ndio, ndio.
Je, unaona kwamba mbona vijana wengi hawajifaidi kupitia hazina hiyo?
Hazina hiyo lakini haisaidii vijana wengi kusema kweli, kwa sababu ukiwa na ubunifu mpya kama hii, kwa sababu hawaijui, sa watasema ni high risk sana, wanataka uanze biashara kama kinyozi ama M-Pesa, na unajua ukiangalia gharama hiyo pia ni pesa ndogo, kitu kama 50,000, 100,000. Lakini pia ubunifu, vijana wengi wana ubunifu, lakini shida ni hawapati ile pesa ambao wanahitaji ili kuzidisha huo ubunifu.
Mmoja anauliza bidhaa hizi zinahifadhiwa vipi?
Baada ya kutengenezwa inaweza kaa karibu miaka 50.
Lakini unahifadhi vipi? Unaweka vipi? Unaweka wapi? Ni bidhaa ambazo unaweza kuweka nje ya nyumba na havitaharibika
Ndio, havitaharibika.
bila hata kuwepo kufunika ama vitu kama hivyo.
Bidhaa vyetu pia hivi vyote viko na udhibiti wa wavu za jua. Sasa ni kitu ambayo pia haikuwa affected na sun rays.
Haiwezi haribika na kubadilisha rangi.
Hapana, hapana.
Kwa hivyo ina
Alafu pia rangi yake si ya kupakwa. Rangi imetumika wakati ule wa kuchemsha. Na ni kitu ambayo hata ukijaribu kukata ndani iko na rangi iko humu ndani.
Mwingine anasema, je, tiles ni pesa ngapi kwa pack?
Taili moja ni shilingi 100. Sasa kama zinanunuliwa katika square meter. Sasa 1 square meter ni shilingi 1,000. Na 1 square meter tutatumia taili 10.
Kwa
1 square meter. Ndio.
Mwingine anasema huyo jamaa ako sawa sana, na anapatikana wapi? Ni OCS kutoka Nyaru, na ni wengi sana ambao wanauliza mnapatikana wapi, mnaweza kupatikana vipi? Na kuna mmoja pia kutoka Siaya ambaye alisema kwamba angependa kuwa wakala wenu katika kaunti ya Siaya. Je, hiyo nafasi inaweza kutolewa kwamba awe akiwasaidia? Mnapatikana vipi? Unaweza kutupatia nambari ya simu tunapomaliza?
Okay, sisi tupatikana Kiang'ombe Road. Hiyo ni off Mombasa Road. Tuko hapo. Nambari yetu ya simu ni 0710 3999 02.
Rudia tena.
0710 3999 02.
Shukran sana Ishmael kwa kuja katika studio zetu na kutueleza kuhusu ubunifu huu.
Ndio.
Tunawatakia kila la heri katika kazi yako.
Ndio.
Kazi.